Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, mashabiki wa soka nchini Tanzania bado wako kwenye sintofahamu juu ya sakata la Shiza Ramadhani Kichuya bin Yahya, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba na nyota wa sasa wa klabu ya soka ya Namungo ya pale Ruangwa mkoani Lindi. Na sintofahamu iliibuka mara baada ya Shiza kuonekana katika mchezo ambao Namungo FC walikuwa wakipepetana na Azam FC kunako uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Na baada ya hapo wengi waliibukwa na maswali mengi, kwa nini Shiza ameweza kushiriki mchezo huo, kitu ambacho kilimpelekea ofisa habari wa Namungo kuweza kuliweka wazi sakata hilo la Shiza Ramadhani Kichuya kucheza mchezo dhidi ya Azam FC. Katika maelezo ambayo msemaji wa Namungo aliweza kuyatoa, ofisa habari wa Namungo aliweka wazi kwamba kwenye masharti waliopewa na FIFA ni kwamba endapo Simba watashindwa kulipa kiasi hicho ambacho walitajiwa kulipwa katika faini ile ambayo Simba walitakiwa kulipa, basi ndipo watamfungia Shiza Kichuya miezi 6, lakini pia Simba itafungiwa kusajili madirisha mawili ya usajili kutokana na kanuni ambazo zimeweza kuwekwa. Kwa hiyo kipengele hicho ndicho ambacho kimemfanya Shiza aweze kucheza katika mchezo wa jana. Tukiachana na swala hilo, tumtizame sasa aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye sasa ni mshauri wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Senzo Mbatha Mazingisa, ambaye kipindi ambacho Shiza Ramadhani Kichuya anasajiliwa katika dirisha dogo, yeye ndo alikuwa in charge, yeye ndo alikuwa kiongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba, na inasemekana yeye ni mmoja kati ya viongozi walio facilitate, waliofanya kila walichoweza kuhakikisha sakata hili la Shiza Ramadhani Kichuya linakamilika, na tukaweza kuona lawama nyingi zikitupwa kwa Senzo, kwa aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa Simba alimzungumzia swala hilo, lakini pia akiwa laumu viongozi waliokuwepo wa Simba akiwemo Senzo sasa kutokana na lawama hizo ambazo Rage aliweza kuzitoa. Sasa sakata hili la Senzo kutajwa kwenye mambo ya Shiza Kichuya limekuwa likitrend, na yeye mwenyewe hatimaye akaweza kuzungumzia sakata hili. Kwenye sakata hili la Kichuya alitajwa kufungiwa miezi 6 na klabu yake ya zamani Simba, nayo kutozwa faini ya shilingi milioni 294. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amefichua mchongo mzima jinsi ulivyokuwa. Senzo amevunja ukimya zikiwa zimepita siku kadhaa tangu sakata hilo lilivyoibuka, huku mabosi wa Msimbazi wakimtupia mpira wakidai aliyedili na usajili huo ni mshauri mkuu huyo wa sasa wa Yanga, na kushangaa sakata lilivyo wakati ITC ya mchezaji ikipatikana ili acheze kunako klabu ya soka ya Simba. Viongozi wenye ushawishi ndani ya Simba, Salim Abdallah Try Again na Mulamu Ng'ambi ndio waliokaririwa wakisema swala la Kichuya kufungiwa wao wanalishangaa, kwani walipoomba ITC ya mchezaji huyo walipewa na ndiyo maana aliweza kutumika katika kikosi cha Simba. Mabosi hao pia walikataa kulisema kwa undani kwa madai hawaelewi chochote kilichotokea, kwani wakati huo mtendaji mkuu wa klabu yao alikuwa ni Senzo ambaye amehamia Yanga kwa sasa. Ndipo hapo sasa juhudi mbalimbali za kuweza kumsaka mshauri huyo wa Yanga, naye akaamua kuanika kile ambacho anakijua kutokana na sakata hili. Awali Senzo aliogopa kuweza kulirukia swala hilo na kulizungumzia kutokana na jinsi ambavyo bosi huyo kuwa safarini kwenda Shinyanga akiwa na timu yao kwa mchezo uliopigwa Jumamosi ya wikendi iliyopita dhidi ya Mwadui katika mfululizo wa michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini baada ya kupata nafasi hatimaye Senzo akaweza kulizungumzia swala hilo mara baada ya kutafutwa tena, na alipatikana kwa njia ya simu na kuweka wazi kila kitu kinachohusiana na swala zima la Shiza Ramadhani Kichuya bin Yahya lililodaiwa kuwa ni kwamba wanene wa Msimbazi kwamba alihusika nalo enzi hizo akiwa katika klabu yao. Senzo alisema swala zima la usajili wa Kichuya lilitokana na Try Again ambaye ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na kutaka mchezaji huyo asajiliwe huku kukiwa na mahitaji ya winga kwa wakati huo. Hakukuwa na mahitaji ya winga kwa wakati ule, lakini alilazimisha na mchezaji akasajiliwa. Wote tulikuwa tunajua kwamba kocha hahitaji winga wakati ule, alisema Senzo, raia wa Afrika Kusini, na kufichua Simba ilianza kumtaka Kichuya kwa mkopo, yani kutuma maombi kwenye klabu yake ya Pharco FC, lakini kilichotokea mkopo huo ulichelewa kujibiwa na Wamisri hao.
Kichuya anasimamiwa na wakala anayejiita Savas. Wakala huyo ndiye alitumika kwenda Pharco na huyo ndiye aliyemtoa Simba na kumpeleka nchini Misri. Siri kubwa ya mkopo kuchelewa ilitokana na mchezaji pamoja na msimamizi wake kudai kwamba Pharco wamevunja mkataba wao. Nilimpigia simu mwakilishi wa klabu na aliniambia kabisa kwamba mchezaji hajavunjiwa mkataba licha ya Kichuya kusisitiza kuwa amevunjiwa mkataba, alifafanua Senzo. Senzo alisema hawakuishia hapo, kwani waliamua kwenda FIFA na huko ndiko waliruhusiwa kumtumia mchezaji huyo na kweli walipata ITC ambayo ilimruhusu kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Baadaye kumpata Kichuya, Pharco alienda kufungua mashtaka FIFA kwamba mchezaji ameondoka na pesa kisha kaenda timu nyingine huku akiwa sio mchezaji huru. Simba waliandikiwa barua lakini hawakuwa wakiifuatilia na tatizo lilianzia hapo. Senzo aliongeza kwa kusema FIFA waliwatumia barua pepe za klabu pamoja na yake ambayo anaweza kuingia mtu yoyote kwenye klabu hiyo. Hizo ni akaunti maalum kwa klabu, nami baada ya kuondoka walizifunga. Chochote wanachokihitaji kwenye barua pepe yangu wanaweza kukiona, alisema Senzo na kudai kushangaa kutupiwa mpira wakati jambo lilikuwa wazi hata kwa viongozi wote wa Simba wanalifahamu. Simba ilitumiwa barua ya kwanza Julai 6 mwaka 2020 wakiombwa kutoa maelezo juu ya mchezaji huyo, lakini hawakujibu chochote. Julai 29 walikumbushwa tena kwa barua pepe huku shirikisho la soka Tanzania TFF juu ya mwanasheria wa Simba Michael Mhina na wakitumiwa nakala, ambapo Simba walipewa muda wa siku 4 kujibu tuhuma hizo pamoja na maelezo ya mchezaji mwenyewe, yani Shiza Ramadhani Kichuya. Baada ya Julai 29 kutumwa barua hiyo, siku 9 mbele, Senzo alijiuzuru katika klabu hiyo na kujiunga na klabu ya Yanga. Katika suala hili la kuondoka kwake, alisema kuwa upande wake ulikuwa akijitahidi kumaliza tatizo hilo kwa kufuata ushauri mpaka kwa wanasheria wa nje, lakini hakuwa akipewa ushirikiano. Niliomba ushauri kutoka kwa wanasheria wa nyumbani Afrika Kusini, nikatumiwa barua pepe ambayo hata mwanasheria wa klabu ya Simba alikopiwa. Kiukweli sikuona sehemu yoyote Simba walitaka kujibu, kwani FIFA wao walikuwa wanataka jibu tu, lakini haikuwa hivyo, alisema Senzo na kuongeza, kwa swala hilo halinihusu, kwani nipo sehemu nyingine na naendelea vyema na kazi yangu. Mapema wiki iliyopita taarifa kwamba FIFA kupitia kamati ya usuluhishi na migogoro ilitoa hukumu kwa Simba kuitaka ilipe kiasi cha milioni 294 Pharco ya pale nchini Misri kuanzia siku 45, yani Novemba 24, na ilipotolewa hukumu hiyo, huku Kichuya naye akifungiwa kusakata kabumbu kwa miezi 6. Kichuya aliyesajiliwa na Simba misimu minne iliyopita aliuzwa Pharco FC iliyopo daraja la pili mapema mwaka jana kabla ya mkataba wake wa miaka 4 kuisha. Kisha klabu hiyo ilimpeleka kwa mkopo ENPPI inayoshiriki ligi kuu aliyoichezea kwa nusu msimu kabla ya kumrejesha tena Pharco. Mabosi wa Pharco inadaiwa walikuwa wakijiandaa kumtoa tena kwa mkopo kwa kukosa kwake nafasi kikosini, kitendo kilichomfanya Kichuya aamue kurejea Msimbazi kwenye dirisha dogo msimu uliopita kabla ya kusajiliwa na Namungo ikiwa ni mchezaji huru na mambo kutibuka huko kunako shirikisho la mpira duniani FIFA. Katika hukumu yake, FIFA ilifafanua iwapo Simba itashindwa kulipa fedha hizo itafungiwa kusajili kwa miaka 2 na ikilipa basi Kichuya ataruhusiwa kucheza bila kutumikia adhabu hiyo. Mabosi wa Simba mapema walisema watakutana siku yoyote ili kujadili swala hilo, kisha watalitolea ufafanuzi na kauli juu ya umma. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo ya Shiza Ramadhani Kichuya yanaendelea, na pengine umeweza kusikia maelezo ya aliyekuwa CEO wa Simba ambaye kwa sasa ni mshauri wa klabu ya soka ya Yanga Senzo Mbatha Mazingisa, kwamba jinsi gani ambavyo alijaribu kulishughulikia swala hili, Simba ikitumiwa jumbe mbalimbali, lakini hawakutaka kuzijibu jumbe hizo, na maelezo tu pengine yangeweza kuepusha sakata hili kufika katika mikono ya FIFA, lakini kwa bahati mbaya hakuna maelezo yoyote ambayo yalitolewa upande wa Simba, na hali hiyo ikapelekea viongozi wa FIFA kulitizama kiundani swala hili na kuweza kuwadunga adhabu hiyo ambayo wameweza kudungwa. So far inaelezwa pia muda mchache baada ya viongozi wa Simba kugoma kujibu maelezo hayo, Senzo alichukua maamuzi ya kuweza kujiuzulu, japo wengi wanadhani kuna mambo mengine chini ya pazia, lakini kwa maelezo yake na barua za FIFA zilivyofika, ilimchukua siku 4 tu mara baada ya kutafuta ushauri kutokea kule nchini Afrika Kusini, naye akaweza kutenda resignation, kuamua kujiuzulu kama CEO wa klabu ya soka ya Simba. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo. Nipe wewe mawazo yako na hisi maelezo haya ambayo ameyatoa Senzo.
Kuna kosa lolote ambalo alilifanya ama lawama zote zipelekwe kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.